Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunashukuru Mungu kukutana tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hichi cha kukutia moyo katika neno la Bwana, kipindi cha kusikiliza neno la matumaini linalotujaza uwepo wa Roho Mtakatifu, kipindi ambacho kinabadilisha maisha yako na kipindi ambacho kinabadilisha maisha yangu. Niko hapa kukutia moyo na kukukumbusha kusimama imara katika maisha tunayoyapitia. Wewe unanisikiliza kutokea mbali kupitia Hope Channel Tanzania, niko hapa kukutia moyo kusonga mbele. Majina yangu ni Mchungaji Mussa Itinde, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika kipindi hichi cha siku ya leo tunalo somo linalosema Eli Loi. Eli Loi. Eli Loi. Eli ni neno la Kiebrania na Loi neno pia la Kiebrania. Maneno mawili haya yanayomaanisha God who sees, Mungu anayeona. Ndilo somo letu linalosema Mungu anayeona. Ninafahamu unanisikiliza kutokea mbali, mahali popote ambapo unanisikiliza, nimekutia moyo. Mungu ambaye tunaenda kumhubiri katika kipindi hichi tena ni Mungu anayeona. Natamani labda kabla hatujaenda mbali, basi nikualike mtazamaji wangu tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu unayeishi mahali pa juu mbinguni, Mungu mwenye uwezo unayepatikana mahali popote, Mungu unayeona, Eloi, tunajifunza tena neno lako leo katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 16. Mimi pamoja na msikilizaji wa AWR pamoja na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ukatufundisha tena neno lako kupitia maandiko yako matakatifu ambayo inafunua tabia yako ya upendo mwingi ya kumsaidia mwanadamu kwenda mbinguni. Katika masaa ya tena Bwana, wanenisikiza kutokea mbali popote kupitia televisheni hii, Baba ukambariki na kumtia nguvu, nami ukanitie nguvu katika neno hili na baraka zako zikatufunike. Na yule mtazamaji anayesikiliza kupitia pale Sabreni, kupitia pale mahali kijiweni, mahali popote anaposikiliza neno lako katika masaa haya, Baba, nimemtamkia baraka na ushindi na amani itokayo juu. Ninaomba neema yako iwe nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mtazamaji wangu unayenisikiliza, kwanza ninachukua nafasi hii kukupongeza kutoa muda wako kuketi katika sebule yako kusikiliza neno la Bwana. Ninakutia moyo unaponisikiliza katika masaa haya, Bwana asikupungukie, ukasimame imara, ukamtumaini yeye na usirudi nyuma tena. Mwanzo ni kitabu ambacho kimeandikwa katika Biblia, ambacho kinajumuisha vitabu vitano vya Torati. Vitabu vitano vya Torati vikiwemo vitabu vitano vya Torati ambavyo vinaitwa Torah. Hivi ni vitabu vya Musa ambavyo vimeandikwa na mwandishi Musa, ukikiacha kitabu kile cha sita, kitabu cha Ayubu. Musa anaandika kitabu cha Mwanzo, ni kitabu ambacho kinaonyesha mianzo ya maisha, mianzo ya uumbaji, mianzo ya matumaini, mianzo ya dhambi, lakini mianzo pia ya ukombozi, mianzo ya mchaka mchaka katika habari za maisha ya kila siku, mianzo ya kazi, maana Mungu alianzisha kazi katika bustani ya Edeni. Hii ni mianzo mbalimbali ambayo utaisoma katika kitabu cha Mwanzo, kitabu ambacho kimejaa visa vingi vya matumaini, visa vya wazee wa imani, visa vinavyojenga, visa vinavyoelekeza, visa vinavyofundisha, visa pendwa katika Biblia, kitabu ambacho kinafunua baba zetu wa imani akiwemo Adamu na Eva, kitabu ambacho kimebeba maisha pia ya Yakobo, Esau, maisha ya Isaka, maisha ya Ibrahimu, maisha ya Musa na maisha mbalimbali ya watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wengi ambao wamesimuliwa, maisha hata ya Nuhu. Lakini leo nimekupendekezea mtazamaji wangu kwamba kitabu cha Mwanzo 16 fungu lake ni la kwanza mpaka la 14. Biblia inaandika inasema, basi Sarai mkewe Abrahamu, Mwanzo 16 fungu la kwanza hadi la 14. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwanaye, alikuwa na mjakazi Misri. Mjakazi Misri jina lake aliitwa Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao wake yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sara. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake.
Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulioupata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana ahukumu kati ya mimi na wewe. 6. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kwenda Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Ishmael, maana Bwana umesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, Eli Loi. Hiyo Eli Loi nimeiweka hapo kwa sababu ni neno la Kiebrania, Mungu uonaye, Eli Loi, Mungu unayeona, the God who sees. Kwa hiyo akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema hata hapa nimemuona yeye anionaye, Eli Loi, God who see. Kwa hiyo kisima kile kikaitwa Beri Lahai Loi. Tazama, kiko kati ya Kadesh na Beredi. Hata jina na Hajiri akamzalia Abrahamu mwana wa kiume. Abrahamu akamuita jina lake Ishmaeli, yule mwanaye ambaye Hajiri alimzaa. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abrahamu Ishmaeli. Hili ndilo neno la Bwana ambalo nimelipendekeza katika masaa haya. Neno la leo linasema Eli Loi, Mungu anayeona. Unajua kwenye ulimwengu tulio nao, na unajua kwenye maisha ambayo tunayoishi katika zama hizi tulizo nazo, katika zama za utandawazi, katika zama za teknolojia na sayansi iliyokuwa zaidi, katika zama ambazo maisha yamekuwa ni kukimbizana huku na kule, katika ulimwengu ambao umejaa mambo mengi ya maisha mbalimbali, katika ulimwengu ambao wakati fulani una vizazi vya tofauti vya watu ambao wakati fulani tumepitia mambo mengi mazito yanayotutikisa na kututoa hapa na pale. Neno la Mungu ni neno ambalo linaleta matumaini mapya kwa msikilizaji anayenisikiliza kutokea mbali. Moja ya mambo ambayo nitatamani kukupendekezea katika kisa hichi, utakutana na Ibrahim, utakutana na Sara, utakutana na Hajiri. Huyu ni mjakazi wa Kimisri ambaye alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya mtumishi wa Mungu Ibrahim. Moja ya maumivu makubwa zaidi katika maisha ya mwanadamu sio njaa, mtazamaji wangu na msikilizaji. Yaani moja ya maisha ya maumivu makubwa katika ulimwengu tulionao si maumivu ya kukosa chakula. Moja ya maumivu tunayopitia katika dunia ya leo sio maumivu pia ya kukosa pesa tu, si maumivu ya mifugo yetu kuugua, si maumivu ya majaribu tunayopitia, bali si umasikini wala sio ugonjwa. Lakini moja ya maumivu ambayo mwanadamu wa karne ya leo anayoyapitia ni kuhisi haonekani. Unajua, unaweza ukawa kwenye ndoa lakini unaona huonekani. Unaweza ukawa kwenye familia lakini unaona kama huonekani. Kila unachokipendekeza ni kama kinanyimwa, kinakosa thamani, ni kama kinapigwa, kinashushwa chini. Moja ya vitu ambavyo vinamuumiza mtu si kukosa chakula. Moja ya vitu ambavyo vinaumiza watu sio kukosa mahitaji ya kimwili, bali kama kuna kitu kinaumiza watu katika ulimwengu wa leo ni kwamba huenda mtu yuko katika taasisi fulani lakini haoni mchango wake ni kama kana huonekani.
Wenda ni mchungaji, wakati fulani yuko mahali fulani anaona kabisa mchango wake haonekani kwa watu fulani. Wenda ni muumini, anaona mchango wake haonekani. Wenda ni mtu yuko mahali popote katika eneo lolote. Moja ya maumivu yanayowasumbua vijana na watu wengi leo ni kuhisi kama huonekani, kama umedharauliwa, kana kwamba umetupwa, kana kwamba hukumbukwi. Lakini nimekuletea neno la matumaini katika neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 16 fungu la kwanza hadi la 14. Kabla tujafika mbali, nikupe kisa kimoja cha mama mmoja ambaye yeye alikuwa ni Mwadventista. Huyu mama alikuwa Mwadventista, alikuwa ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na huyu mama ni miongoni mwa wakina mama ambao walibahatika kuwa na familia, lakini baadaye familia zilipokwenda zaidi, zilipokuwa zaidi, mume wake akaingia katika changamoto ya kuoa mwanamke mwingine. Akamuingiza mke wake kuonekana kwenye changamoto ambayo mama anahisi haonekani, yeye ni wa thamani. Mama anahisi kutokudharauliwa, mama anahisi kuachwa, kukataliwa. Unajua ni maumivu makubwa. Kwa hiyo baba akaingia katika ndoa ya mitaala, akaoa mwanamke mwingine. Akaenda tena zaidi, akaoa mwanamke watatu. Wakafika wanawake watatu. Kwa hiyo mama alikuwa ni mwanamke wa kwanza na wale wa pili, baba akawa na ndoa ya wanawake watatu, ndoa za mitaala. Na unajua msikilizaji wangu, huyu mwanamke alipitia wakati mgumu sana, wakati ambapo upendo wake ulipokonywa na wanawake wengine, wakati ambapo thamani yake ilichukuliwa na wanawake wengine, wakati thamani yake ilibebwa na wakina mama wengine, wakati fulani wanamke wake ulionekana hauna maana. Yeye kuwa mke wa kwanza kulikosa maana. Huyu mama akiwa anaona haonekani, huyu mama akiwa anaona nyakati hizi zimekuwa ngumu, huyu mwanamke akachagua, mtazamaji wangu, jambo moja na msikilizaji wangu la pekee. Huyu mwanamke akachagua kuwa na nafasi pekee ambayo aliitoa kwa Mungu wake, nafasi ambayo wakati fulani nakupendekezea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwamba wakati ambapo unahisi kutokuonekana, wakati ambapo unahisi maumivu, wakati ambapo unahisi kukataliwa, wakati ambapo unahisi kusononeshwa, wakati ambapo unahisi mambo yamekuwa magumu, nimekupendekezea ni wakati wa kuutafuta uso wa Bwana. Huyu mwanamke alichagua kuutafuta uso wa Bwana. Huyu mwanamke aliamua kuwa na muda maalumu na Mungu wake. Wakati fulani nazungumza na watu ambao wameketi mahali fulani au wanasikiliza kutokea mbali, mwingine akiwa anatembea, mwingine akiwa yuko mahali fulani kwenye sebule yake, mwingine kwenye kochi lake akisikiliza. Kila mwanadamu anapitia maumivu ya kuhisi haonekani, kuhisi haonekani kazini, kuhisi haonekani kanisani, kwenye jamii ya waumini wenzake, kuhisi masononeko kwenye jamii ya washiriki wenzake. Lakini huyu mwanamke alipitia wakati mgumu, na mwandishi na msimuliaji wa kisa anasema wakati ulipofika huyu mama aliingia kuomba na waumini wenzake, lakini mume wake akahisi kwamba huyu mama mbona bado anaendelea kuomba sana. Ikabidi amtoe kwenye jamii ya waumini wenzake ya kanisa, amtenganishe na imani, amtenganishe na imani. Lakini nataka nikwambia, kumtenganisha na Mungu. Unaweza kumtenganisha mtu na kanisa, lakini usimtenganishe na Mungu wake. Na huyu mama alipotenganishwa akaja nyumbani, mama akajifunza maisha ya Ibrahimu, akatengeneza madhabahu ya nyumbani. Unajua mzee huyu tunayemsoma leo pia katika kitabu cha Mwanzo ameeleza maisha yake, ameelezewa kwamba alikuwa ni miongoni mwa wazee ambao walipokuwa wakihama kwenda mahali popote walitembea na madhabahu, hawakuiacha, walitembea na ibada. Yaani mfumo wa maisha ya Ibrahimu haukuwa tu wa kukoma mahali fulani, ulikuwa ni endelevu katika kutafuta uso wa Bwana. Katika kutafuta uso wa Bwana. Achana na mtu ambaye akisafiri akienda Sengerema au akitoka Sengerema akaenda mahali fulani imani inakoma, akitoka Uganda akaenda Tanzania imani inakoma. Yaani yeye ni mtu wa misimu tu, anaabudu wanapomfahamu, wasipomfahamu amfahamu, hataki kuabudu. Ibrahimu hakuishi hayo maisha. Turudi kwenye kisa cha huyu mama. Huyu mama kitu alichokichagua cha pekee, alichagua kumuomba Bwana kwa muda wa siku 3, mchana na usiku. Aliamua kufunga. Mtazamaji wangu unayenisikiliza, huyu mama alichokifanya, aliomba kwa bidii. Mume wake alikuwa ameweka plani ya kumuondoa mke wake nyumbani ili abaki na wale wake wengine ambao wamechukua nafasi yake. Sasa baba siku moja akiwa anaenda safari ya mbali kidogo, maana baba alikuwa ni mganga wa kienyeji, mtu wa madawa.
Baba akaamua kuchukua funguo yake ya siri ya chumba anachohifadhi vitu vyake. Baba akachukua ile funguo akampatia yule mama, akamwambia, mama, hifadhi hii funguo mahali ambapo mtu mwingine hataweza kuiona. Na unajua huyu mama, mtazamaji wangu, alikuwa mnyenyekevu na alikuwa mtiifu kwa mume wake. Aliibeba ile funguo na akaenda kuihifadhi mahali ambapo alihisi hakuna mtu atakayeiona, hata wale wake wenzake hawataiona. Kumbe ulikuwa ni mtego ambao mume wake alikuwa ameutengeneza ili kutengeneza njia ya kutengana naye. Kumbuka huyu mama amechagua kuwa njia ya Bwana. Mtu yoyote ambaye amechagua kuwa njia ya Bwana, msikilizaji wangu, siku zote Mungu ndiye mtetezi wake, si wanadamu. Wakati fulani tunaishi kwenye dunia ambayo tumechagua njia za watu, njia za ndugu zetu, njia za baba zetu, njia za wachungaji wetu tunaowaamini kwenye makanisa yetu, njia za viongozi wetu wa dini. Nimekupendekezea njia salama ya kuichagua ni njia ya Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Huyu mwanamke alichagua hiyo njia salama, njia ya Bwana. Mama akaingia kwenye hilo eneo akatunza funguo yake. Kumbe nyuma yake mwanaume alikuwa amevizia kutazama ile funguo ilipowekwa. Mama alipotoka pale, baba mjanja akachukua ile funguo akahifadhi ndani ya mfuko wake akaondoka. Na alipoondoka akaenda mbali. Alipokuwa ametembea mbali kidogo, akafika mahali ambapo alihisi ni salama. Akaficha ile funguo mahali ambapo ni pembezoni kidogo mwa mto, ambapo alikuwa anavuka mto mkubwa sana kwa kutumia mashua ili aende ng'ambo kidogo kufuatilia madawa yake. Akatunza yule funguo pale. Na mtazamaji wangu unanisikiliza, alipoutunza ule funguo pale akifikiri kwamba haonekani na mtu yoyote, kumbe Mungu wa mbinguni anamuona. Kuna wakati watu wanaweza kutufanyia ubaya. Kuna wakati watu wanaweza wakatufukuza mbali na nyumbani. Kuna wakati watu wanaweza wakatutenga. Kuna wakati watu wanaweza wakatupuuza. Kuna wakati watu wanaweza wakapita hata biashara zetu wakazisema vibaya. Kuna wakati watu wanaweza wakatupublish kwa watu tofauti na tabia tulizo nazo. Kuna wakati watu wanaweza wakasagaza maneno tofauti na tabia yako. Lakini nataka nikwambie, usigombane nao. Muache Bwana atakupigania. Ndicho kisa ambacho tunaenda kukisoma katika kitabu cha Mwanzo 16. Namna ambavyo Hajiri alitengwa na kutupwa na Sarai na kufukuzwa mbali. Lakini kumbe kipindi ambacho watu wanapotufanyia mambo mabaya, lakini bado Mungu anachagua kutufanyia mambo mema. Msikilizaji wangu, sikiliza kwa umakini. Kisa kinasema yule mama alichokifanya, alipata taarifa kwamba mume wake anarudi siku fulani. Mama alipoenda kukagua mahali ambapo funguo ulitunzwa, mama akakuta zile funguo hazipo. Msikilizaji wangu unayenisikiliza, mama alipata pressure ya ghafla, maana mahali ambapo alipokuwa ameweka kifaa chake, funguo wake haupo. Mama akapiga magoti na kulia na kumwambia Mungu, ninaomba unisaidie. Unajua, ninazungumza na watu ambao wakati fulani wamekumbana na mambo mengi hapa na pale, mambo ambayo wakati fulani yanawatoa machozi, mambo wakati fulani ambayo yanasababisha yawatoe barabarani, kwenye barabara ya kiroho. Nataka nikutie moyo kwa jina la Yesu aliye hai. Hayo mambo unapokutana nayo, nimekupendekezea njia bora na njia ya thamani na njia ya pekee ni kuweka tumaini lako kwa Bwana. Mtazamaji unanisikiza kutokea mbali, sikiliza kwa umakini. Yule mama akapiga magoti pale kwenye eneo la tukio, akamuomba Bwana. Hakulaumu, alijenga tumaini, akamwambia Mungu, ikiwa wewe ni Mungu, unajua funguo hizi mahali zilipo. Na unajua mtazamaji wangu, Mungu hakuna jambo ambalo unaweza ukalifanya ukamficha. Hakuna jambo ambalo lisilo na ufumbuzi kwa Mungu. Hakuna jambo ambalo haliwezi kufunguliwa kwa Mungu. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwa Mwenyezi Mungu. Mambo yote yanawezekana kwa njia ya maombi. Mambo yote yanawezekana kwa njia ya kumtegemea Bwana. Hakuna jambo gumu kwa Bwana. Unaweza ukashindwa jambo wakati fulani, lakini nimekutia moyo kwamba unaweza ukahisi ni ubinadamu umekusumbua, lakini ukimtegemea Bwana hakuna jambo la kumshinda. Maana yeye ni Mungu anayeona mbali. God who see, El Roi, Mungu anayeona, Mungu anayeona kesho ya mtu, Mungu anayeona jana yake, Mungu anayeona siku zako za mbele, Mungu anayeona mafanikio yako, Mungu anayekuona hata kabla hujazaliwa. Huyo ndiye Mungu ambaye alitegemewa na Hajiri akiwa jangwani. Huyo ndiye Mungu ambaye ninakupendekezea katika ibada ya leo, katika masaa ya kwamba ninakupendekezea katika somo hili kwamba huyo ndiye Mungu ambaye ungeliweka matumaini kwake. Sikiza kwa makini. Yule mwanamke kitu alichokichagua ni kimoja.
Akaamua kufunga na kuomba Mungu amsaidie kupata funguo zile. Mungu ni mwaminifu. Baada ya maombi ya yule mama kuwa mengi, baada ya mama kuomba kwa muda mrefu, Mungu akafungua njia ya pekee, akafungua njia, mtazamaji wangu. Siku moja asubuhi yake baba alikuwa anarudi kutoka kule safari ya mbali, ili aje kumkuta mke wake, aje kugombana naye, aje kumfanyia fujo. Yule baba akiwa anarudi, ghafla eneo ambalo alihifadhi funguo lilimpotea na likamchanganya, na akazitafuta na akazikosa. Basi kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya mawazo, kugubikwa hasira, yule mama akaamua kurudi sasa nyumba, baba akaamua kurudi nyumbani ili kuja kumkabili mwanamke, kumkabili. Na unajua ulimwengu umejaa watu wanaokabili wengine. Akaja kumkabili ili kugombana naye. Mwandishi mmoja wa kisa anasema, Story Time in Africa ameandika, anasema yule mama alipokuwa nyumbani, alienda sehemu kununua samaki, mboga kwa ajili ya kumwandalia mume wake. Msikilizaji wangu, alipoenda kununua samaki akiwa anamtengeneza, Mungu ni wa ajabu, anapoombwa kwa uaminifu hufungua njia zilizofungwa ndani ya tumbo la samaki. Msikilizaji wangu, mama akiwa anatengeneza samaki alikutana na kipande cha funguo ambacho ni kile kile ambacho alikabidhiwa na mume wake. Nataka nikwambie, mlango mmoja ukifungwa, ukimtegemea Bwana Mungu anafungua mlango mwingine. Wakati fulani wanadamu wanapofunga milango yetu ya uchumi, Mungu hupanga kufungua milango yetu. Wakati fulani watu wanapopanga milango na ni shetani anapotupiga na magonjwa, Mungu hufungua milango mingine tutokeze. Wakati fulani kazi zinapogoma kazini, Mungu hufungua milango kazini. Wakati fulani wanadamu wanapopanga njama kukuangamiza, bado Bwana anapanga mipango ya ukombozi. Huyu mama akagundua zile funguo ni zenyewe na akaenda kufungua kwenye ule mlango ambao mume wake alikuwa ameufunga, akagundua ni zenyewe. Msikilizaji wangu, hakuna kipindi ambacho unaweza ukaimba wimbo wa shangwe na furaha kama kipindi hicho. Ninajua ninakupendekezea, ninajua kuna wakati unapitia nyakati ngumu. Mungu anayeona atakuletea nyakati zenye furaha tena. Sikiliza, yule mama alipogundua funguo ni zenyewe, akazirudisha pale pale alipoziweka. Na alipoziweka pale pale alipoziweka, mume wake akarudi. Mama amemwandalia chakula, samaki safi, imepikwa vizuri, imependeza. Mama anamkaribisha kwa tabasamu, mume hajali kabisa, maana ana hasira, anahitaji funguo. Baba anasema nataka funguo zangu, na anajua yeye ndio aliyekuwa amezificha. Nataka nikwambie, Mungu ni wa ajabu. Yule mwanamke mnyenyekevu mwenye maombi alikwenda mpaka mahali alipozitunza funguo zile, akazichukua, akamwambia mume wangu, funguo ni hizi hapa, naomba uchukue ukafungue chumba chako. Mume wake kwa teknolojia ya zama hizo hakugundua, labda kama kulikuwa kuna teknolojia ya haraka ya kuchonga funguo kwa kipindi hicho. Mama akampelekea mume wake funguo, na funguo zile zikaenda kufungua kile chumba, wakakuta ni zenyewe. Nataka nikwambie, kuna wakati Mungu anaamua kuingia kwenye familia yako peke yake ili akusaidie. Kuna wakati Mungu ataamua kuingia kwenye biashara yako. Kuna wakati Mungu ataamua kuingia kwenye masomo yako. Kuna wakati Mungu anaweza kuingia katika kazi yako unayoifanya ya ajira. Kuna wakati Mungu anaweza kuingia pale shambani kwako unanisikiliza. Kuna wakati Mungu anaweza kuingia katika mifugo yako unayofuga. Kuna wakati Mungu anaweza kuingia mahali popote akuokoe katika situation unayopitia. Wewe unanisikiliza, usikate tamaa, maana Mungu wetu anaona. Na ndio maana somo letu tunasema Eli Roi, Mungu anayeona. Sasa sikiliza, katika nyakati za maisha ambapo tunahisi kama tumesahaulika, tunaweza kuwa ndani ya nyumba, kazini, kanisani, hata katika ndoa, lakini ndani ya moyo tunalia kimya kimya. Ulimwengu umejaa watu wanaolia wenye maumivu ya kimya. Hata kutana naye barabarani wakati fulani amefunga kilemba, amependeza, lakini moyo wake una maumivu ya kimya kimya. Ulimwengu umejaa watu ambao wakati fulani wanaweza kuwa wanatembea barabarani, wamevaa suti, wamevaa tai, lakini mioyo yao inalia kimya kimya. Je, kuna mtu anayeniona? Ndio swali la ulimwengu siku wakati wa leo. Je, kuna mtu anayeniona katika dini hii ninayosali? Je, kuna mtu anayeniona? Je, Mungu bado anajali? Je, Mungu bado anajali?
Watu wameuliza maswali kama hayo nyakati fulani. Wanaenda kazini hawafanikiwi, wanauliza hivi Mungu bado anajali biashara yangu? Hivi Mungu bado anajali familia yangu? Hivi Mungu bado anajali watoto wangu? Hivi Mungu bado anajali imani yangu? Nataka nikwambie bado Mungu anajali, usikate tamaa. Mungu anayekuona wewe binafsi katika maumivu yako, katika machafuko yako na hata katika makosa ya watu wengine, Mungu anakuona. Mungu haoni makundi tu. Mungu anaona mtu mmoja mmoja. Mungu anaona, lakini Mungu haoni juu juu. Mungu anaona ndani ya moyo wa mwanadamu. Wakati fulani unaweza ukaingia katika nyakati za kusingiziwa, nyakati za kuumizwa, na ukahisi kwamba hakuna anayekuona. Wakati fulani unaweza kuwa hata na kesi mahakamani imekuwa ngumu, unahisi utafanyeje? Mashahidi wenyewe wamekukimbia, marafiki zako wamekimbia, fedha za kupeleka wakati fulani mahakamani zimeisha, hata za nauli za kupeleka zimeisha, huna msaada wowote. Nyakati hizo usifikiri umeachwa. Umeachwa kweli na wanadamu, lakini hizo nyakati Mungu bado hajakuacha. Nimekuletea matumaini, nimekuletea mapendekezo kwamba Mungu wa mbinguni hana tabia ya kumwacha mwanadamu aliyemuumba kwa mikono yake. Maana ninakukumbusha tena kwamba Mungu katika viumbe vyote alivyoviumba akavitazama akaona ni vyema. Katika kitabu cha Mwanzo 1 ile sura ya kwanza na ya pili, katika habari ya uumbaji, Mungu aliumba kiumbe cha thamani na cha kupendeza ambacho hakifanani na kiumbe chochote, hakifanani na malaika, hakifanani na maserafi, hakifanani na makerubi. Kiumbe aliyeumbwa anafanana na Mungu ni mwanadamu. Na kwa sababu kiumbe huyu anafanana na Mungu, hata maumivu ya mwanadamu Mungu wako anayajua, kwa maana yeye anafanana na wewe, amekuumba kwa mfano na kwa sura yake. Mungu haoni juu juu. Wewe unanisikiliza, wakati fulani unaweza kuwa na haja juu ya mama unayapitia na ukahisi Mungu anatazama na anapita juu juu. Mungu hapiti haja ya mja wake. Mungu haoni tu shida, Mungu anaona hatima yako utakayoifikia. Wakati fulani unaweza kuwa unaona shida yako hapo, lakini Mungu anaona hatima yako. Tatizo linapoanza ni pale tu watu wanapokuwa na subira, wanapokosa subira kwa ahadi za Mungu. Utaona katika kitabu cha Mwanzo 16 Abrahamu anakosa subira, maana Mungu aliwatuma malaika wakaenda nyumbani kwa Ibrahimu. Ibrahimu akawachinjia mwana-kondoo, malaika wakala, wakashiba, wakatamka, wakamwambia majira kama haya mwakani utapata mtoto. Kuchelewa kwa ahadi ya Mungu kwa muda mrefu kwa watu wake kusisababishe wewe ukatumia milango mingine ya tofauti. Unajua kuna wakati wengine wamechelewa kwenye maisha, wameamua kwenda kwa waganga. Kuna wakati wengine wamechelewa kwenye maisha, wameamua kutumia dawa mbalimbali ili kukomoa mtu mwingine. Kuna wakati umechelewa kwenye maisha kupata kazi, ukahisi umelogwa. Kuna wakati umechelewa kupata mchumba, ukahisi hauonekani, ukahisi una thamani. Kuna wakati umechelewa kupata faida kwenye biashara, ukahisi biashara yako haina maana, ukabadilisha. Kuna wakati umechelewa kupata baraka katika jambo fulani. Nataka nikwambie, subiri, jifunze kusubiri. Familia ya Ibrahimu ilifeli jambo fulani, pamoja na kwamba Ibrahimu ni mzee wa imani, lakini kuna vitu fulani tunajifunza kwake kwamba alishindwa kuvumilia pamoja na Sara. Na ndiyo maana Abrahamu alikuwa na ahadi, lakini Sarai alikuwa na maumivu. Ibrahimu aliishi kwa ahadi, lakini Sarai aliishi kwa maumivu. Haji alikuwa suluhisho la kibinadamu. Hapa tunajifunza kitu kimoja. Mungu alikuwa ameahidi atampatia Ibrahimu mtoto, lakini muda ulikuwa ni mrefu, subira ikaisha. Mpango wa Mungu ukajaribiwa kusaidiwa na wanadamu. Nimekupendekezea, hata kama mambo yako yatakuwa magumu kiasi gani, usimsaidie Mungu kufanya jambo. Mungu mwenyewe ana uwezo wa kufanya jambo lake kwa wakati wake peke yake, asiyopangiwa na mwanadamu. Mpango wa Mungu ukajaribiwa. Ukweli ni huu: kila wakati tunapojaribu kuharakisha ahadi za Mungu, kuna mtu asiye na hatia anayejeruhiwa njiani. Hata kwenye ulimwengu wa leo unaelewa, kuna wimbi kubwa la watu ambao wanatafuta mali kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanaambiwa mali zinapatikana mahali fulani kwa wanadamu. Kuna watu wanaambiwa mali zinapatikana mahali fulani. Nataka nikwambie, mali zinapatikana mikononi mwa Bwana. Njia ya Bwana ni njia ya uvumilivu. Njia ya Bwana ni njia ya Bwana iwe njia yako. Ni njia ambayo inahitaji upitishwe kwenye mchakato kama dhahabu inavyopitishwa kwenye mchakato ili itengeneze iwe safi. Ndivyo njia ya mafanikio ya mwanadamu ilivyo. Sarai alishindwa kuivumilia hii njia. Ibrahimu naye alishindwa kuivumilia hii njia. Njia ya Bwana wakati fulani imejaa misumari. Njia ya Bwana wakati fulani imejaa maumivu makali, lakini hapo mbele lipo tumaini. Sikiliza, Kila wakati tunapojaribu kuharakisha ahadi za Mungu, kuna mtu asiye na hatia anapata majeraha. Hajiri hakuwa sehemu ya ahadi, lakini alikumbwa na matokeo ya kukosa subira kwa waliokuwa kwenye ahadi. Unajua Hajiri aliingizwa, ni tuseme msemo wa leo, Hajiri aliingizwa kwenye mchongo ambao si wa kwake. Huu mchongo ulikuwa ni wa Mungu, Abrahamu pamoja na Sara, lakini Hajiri anaingizwa kama sehemu ambayo watumishi wa Mungu wa Ibrahimu na Sara wanapokosa uvumilivu wanamuingiza Hajiri kwenye shida. Mtazamaji wangu wa Hope Channel Tanzania, Mungu anakuona hata wengine wasipokuona. Wakati fulani Sara alihisi haonekani, wakati fulani Ibrahimu alihisi haonekani kwa sababu ya kukaa muda mrefu bila kupata mtoto, lakini bado nataka nikutie moyo, Mungu anayaona maumivu yetu, Mungu anaona mateso yetu, Mungu anaona magonjwa tulionayo, Mungu anaona changamoto za uchumi tunazozipitia, Mungu anaona mambo magumu tunayokumbana nayo kwenye maisha. Na kwa sababu Mungu wetu ni Eloi, ni Mungu anayeona, God who see. Mungu kwa sababu anaona, nimekutia moyo usiogope. Mungu anakuona hata wengine wasipokuona. Wakati fulani ukasema, mchungaji, napitia nyakati ambazo ninafanya biashara lakini sionekani. Ninapambana kutafuta maisha lakini bado. Ninatamani kupata kuingia kwenye mahusiano lakini bado sionekani. Nimekutia moyo usiogope, kwa sababu Mungu wetu anaona na kwa wakati wake atakuja. Usitumie njia za panya, usitumie shortcut, usipite njia za pembeni. Pita kwenye barabara ya Bwana. Hajiri hakuwa mke, hakuwa binti wa ahadi, wala hakuwa na sauti katika familia ya Abrahamu. Alikuwa tu ni chombo cha kutimizia mipango ya kibinadamu. Usikubali kuwa chombo cha kutimizia mipango ya mtu. Kubali kuwa chombo cha kutimiza mipango ya Bwana. Mungu anakuona kwenye maumivu yako. Ndiyo maana kitabu cha Mwanzo 16 fungu la 5 Biblia inasema, Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, Sarai, mkononi mwako mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa yule mjakazi Hajiri. Kwa hiyo Hajiri aliingia kwenye mateso kwa sababu ya michongo ya Ibrahimu pamoja na Sara. Unajua, nazungumza na watu ambao wakati fulani wameingia kwenye mateso kwenye maisha haya tunayopitia. Wameingia kwenye mateso, wameingia kwenye laana za watu kwa sababu ya mipango mibovu ya watu. Nataka nikutie moyo, Bwana huingia kuwakomboa hata watu walio katika mipango ya namna hiyo. Sikiliza, Hajiri akakimbia. Hajiri alipopata ujauzito, mateso yalipokuwa mengi kwenye nyumba ya Sara, Hajiri ilibidi sasa asalende na akimbie. Sikiliza, naye Ibrahimu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sara akamtesa naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa. Ninataka nikutie moyo mshiriki na mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa AWR unayenisikiliza kutokea mbali, ninakutia moyo, Mungu wa mbinguni anakuona popote ulipo. Mungu atakuona kule Melelani, Mungu atakuona kule Tanga, Mungu atakuona kule Arusha, Mungu atakuona kule Dar es Salaam, Mungu atakuona kule Mwanza, Mungu atakuona kule Simiyu, Mungu atakuona mahali popote kule Kadesh, Mungu atakuona kule Umasaini ndani, Mungu atakuona kule vijijini, Mungu atakuona kule Ulaya. Mungu anakuona popote. Usifikiri kwamba mahali unapokuwa Mungu haoni. Mungu macho yake yanaona. Na ndiyo maana mtumwa huyu mtumishi huyu, mtumwa huyu wa Kimisri Hajiri, anapokutana na Bwana jangwani, anaamua kumpa Bwana jina Eliloi, Mungu anayeona. Na ndio maana nakupendekezea kwamba Mungu wako anaona. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usirudi nyuma, kwa maana Mungu wako anaona. Hajiri alikimbilia jangwani akiwa na ujauzito, akiwa na ujauzito, hana ulinzi, hakuwa na ramani ya huko endako, hana mustakabali wa uhakika wa kesho yake, maana alifukuzwa. Malaika wa Bwana akamkuta katika fungu lile la 7. Ninakutia moyo na kukukumbusha, jangwa si mwisho wa hadithi yako, linaweza kuwa mwanzo wa ufunuo mpya wa mambo mapya katika maisha yako. Wakati fulani kuna watu tunaishi kwenye, tuna maisha ni kama tupo jangwani, na tunahisi kwa sababu jangwani ni mahali pakavu ambapo hapana maji, ambapo wakati fulani kupata chemichemi jangwani ni kazi, mahali ambapo pana nyoka wakali, mahali ambapo kuna wadudu wakali, mahali ambapo kuna mchanga unaochoma, wakati fulani kuna vumbi kali jangwani, mahali ambapo hata nyumba hazipo, mahali ambapo watu hawapo, mahali ambapo hata mahema ya kivuli hayapo. Huko ndipo Hajiri alitupwa na kukimbilia. Lakini nataka nikutie moyo, bado Mungu anaenda mahali popote watoto wake wanapoenda, maana amewaumba kwa mfano na sura yake. Ninazungumza na mtu ambaye wakati fulani anahisi kwamba huenda amekimbilia kwenye jangwa ambalo Mungu alioni. Nataka nikutie moyo, Mungu hakuna mahali ambapo haji, hakuna mahali ambapo Mungu hawezi kufika, hakuna mahali ambapo Mungu hafiki. Mungu anafika mahali popote. Kwenye changamoto yako anafika, usikate tamaa. Lakini Biblia inasema malaika wa Bwana akamkuta, katika aya ya 7, akamkuta Hajiri, malaika wa Bwana akamwona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Hasa hapa unaposoma habari za Shuri, ni miongoni mwa jangwa ambalo hata Musa na Waisraeli waliwahi kupita. Jangwa la Shuri, jangwa miongoni mwa majangwa ambayo yana changamoto sana. Miongoni mwa jangwa ambalo walipita Waisraeli, jangwa lenye nyoka wakali, jangwa ambalo lina michanga ya vumbi mikali, lakini bado Bwana huwapitisha watoto wake katika majangwa mbalimbali. Wakati fulani unaweza usiwe na jangwa kama ambalo lilipitia Hajiri, ukawa na jangwa la magonjwa. Wakati fulani unaweza ukawa na jangwa la misononeko ya mawazo, kuhisi kutengwa, kuhisi kudharauliwa, kuhisi kutupwa, kuhisi kukataliwa, lakini bado Mungu wa mbinguni hajahusika katika hayo. Yeye yupo kwako ili akutie moyo usonge mbele. Watu wanaweza kukuona kama kitu, lakini Mungu anakuona kama mtu. Mungu anayekuona anakuita kwa jina. Ni Genesis 16 verse 8, ile Mwanzo 16 fungu la 8. Mungu anamuita anapofika kwa Hajiri akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai. Yaani Mungu anajua watu wake hata kwa majina. Mungu anawajua hata kwa idadi ya nywele zao. Mungu anawajua namna walivyo. Kuna wakati tumemweleza Mungu mambo mengi tukifikiria tufahamu. Nataka nikwambie, alikuumba kwa mfano na sura yake, anakufahamu na anakuelewa kwa jina lako. Mungu anayekuona atakuita kwa jina lako, katika kazi yako, katika biashara yako, katika maumivu yako, katika uchungu na masononeko unayopitia, katika familia yako, katika masomo yako, Mungu atakuja kwako na atakuita kwa jina. Mungu anasema jambo la pekee, atakuita kwa jina lake. Wala hata Eliloi atakuita kwa jina, maana anakufahamu kwa jina. Alimuita Hajiri. Hajiri hakuwa mtumwa mbele za Mungu, japokuwa Hajiri alikuwa mtumwa mbele za Abraham pamoja na Sarai, lakini Hajiri mbele za Bwana hakuhesabiwa mtumwa, alihesabiwa kama mtoto wake. Nataka nikwambie, wakati ambapo walimwengu na watu wengine watatuhesabia kuwa watu wa kawaida, watatuhesabia kuwa watumwa, hata kama utahesabiwa kuwa mtu mbaya, utahesabiwa kuwa mtu ambaye umepoteza chochote, huna msaada, bado Mungu atakuhesabu kama mtoto wake. Hakuwa mjakazi mbele za Mungu, ijapokuwa Hajiri alikuwa mjakazi kwa Sara pamoja na Ibrahimu, lakini bado kwa Mungu alikuwa mtoto wake. Nimekutia moyo msikilizaji, wakati fulani watu watakuona wewe si kitu, lakini bado Mungu anakuhesabu kama wa kwake. Hajiri hakuwa Misri mbele za Mungu, lakini mbele za Mungu Hajiri alikuwa mtoto wake. Ibrahimu na Sara walimhesabu Hajiri kuwa kama Misri, lakini Biblia inasema Mungu hakumuhesabu Hajiri kama Misri. Alimhesabu Hajiri kama mtoto wake, na ndiyo maana alikuwa tayari kwenda. Wewe unanisikiliza, Mungu anakuhesabu kama mtoto wake, na ndiyo maana yuko tayari kuja katika yale unayoyapitia, kuja katika situation ulionayo. Aliitwa kwa jina. Hoja kuu ni kwamba Mungu hakujui kwa shida yako, Mungu anakujua kwa jina lako. Kabla hujaeleza ulipo, Mungu tayari anajua ulipo. Katika kitabu cha Zaburi ya 139, msikilizaji wangu unanifuatilia kupitia Hope Channel Tanzania pamoja na AWR, sikiliza, nisikilize kwa umakini. Zaburi ya 139 fungu la kwanza. E Bwana, umenichunguza na kunijua, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Mungu anatujua kutoka kwetu. Mungu ametuchunguza, anajua maisha yetu, Mungu anatufahamu, anajua kuketi kwako. Mungu anajua kesho yako. Mungu anajua kesho utakuwa nani. Na ndio maana nakwambia Bwana anatamani na anaumia anapoona mtoto wake yoyote katika ulimwengu huu anapopitia situation ngumu anakata tamaa. Mungu anaumizwa sana anapoona unaenda kutumikia miungu mingine. Mungu anaumizwa sana anapoona unageuza ndama kuwa sanamu. Nataka nikutie moyo, Mungu bado anatumaini juu yako kwamba umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa. Bwana, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadiriki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe Mungu upo. Yaani Hajiri hata angelienda wapi, Mungu yupo. Hajiri angelikutana na Mungu tu. Hata ungelazwa hospitali gani, Mungu yupo. Hata ungeachwa ukatupwa wapi, Mungu yupo. Hata ungeumizwa kiasi gani, bado Mungu yupo, hata kwenye hayo maumivu. Biblia inasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe unapatikana huko. Wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, wewe uko huko, nako mkono wako utaniongoza. Nataka nikwambie, mkono wa Mungu huwaongoza watu hata katika njia ya uvuli wa mauti. Mungu watoa watu kwenye ajali. Mungu watoa watu kwenye vitanda ambavyo maututi. Mungu watoa watu kwenye magonjwa maututi. Mungu watoa watu kwenye visukari na presha. Mungu watoa watu mahali popote pagumu. Kazi yake, mchakato wake siku zote ni kuwatoa watoto wake ili awajengee matumaini, wamtegemee yeye kama Baba na Mwokozi wa maisha yao. Sikiliza, Mungu anakujali wewe binafsi. Haoni tu majina ya watu, hata hadithi zao. Anakujua kwa jina. Mungu anakujua kwa historia. Mungu anajua historia yako. Kuna watu wakati fulani historia zetu tunafahamu tulipotoka. Kila mmoja katika dunia hii, katika haya maisha, ana historia yake. Wengine anazungumza nao historia yao, walikuwa wacheza ngoma, walikuwa wakicheza ngoma mbina, Wasukuma wanaita mbina, walikuwa wacheza ngoma mausukumani huko, wakicheza ngoma. Lakini leo wameitwa kuwa watumishi wa Mungu. Leo utawasikia ni wazee wa kanisa, leo utawasikia kuwa ni mashemasi. Wengine, msikilizaji wangu, wameitwa kama Hajiri alipoitwa akiwa katika changamoto yake, Mungu alimuona akamuita. Nataka nikwambie, Mungu anawatoa watu mbali. Mungu anawatoa watu kwenye ulevi. Mwingine alikuwa mlevi wa kupindukia, yeye na pombe, akiamka ni mraibu wa sigara, ni mraibu wa tumbaku, ni mraibu kila mahali, ni mraibu wa ngono, ni mraibu wa masturbation, yani madudu mbalimbali. Lakini bado Mungu hachoki kuja kwenye mambo walionayo ili awatoe, ili awakumbatie, ili awainue, kama ambavyo alimuinua Bartimayo yule mwombaji kipofu aliyeketi kando ya njia. Alipokutana na Yesu, Yesu alimuinua. Ndivyo ambavyo historia za watu zilivyo. Yesu asimamishwi na historia yako, ili aje kwako aangalie maumivu ulionayo. Yeye anachokijua anatamani kukutoa kwenye hali ulionayo. Mungu anajua historia yako. Mungu alijua historia ya Hajiri. Mungu alijua ndani ya tumbo la Hajiri yule mjakazi amebeba nini tumboni mwake. Mungu alijua Hajiri amebeba kiumbe. Mungu alijua Hajiri amembeba Ishmael. Na ndiyo maana Mungu alimtetea hata jangwani. Na ndiyo maana Mungu alimuita akiwa jangwani. Unajua kuna wakati tunaweza tukaishi kwenye haya maisha na tukafikiri Mungu hajui maisha tulionayo. Mungu anajua maisha yako ya baadaye. Mungu anajua hali yako ya kesho. Na ndiyo maana kazi yake kubwa ni kukutengeneza wewe ili ufae kuwa kiumbe kipya. Jibu la Hajiri baada ya kuitwa na malaika wa Mungu katika kitabu cha Mwanzo 16 fungu lile la 13, jibu lake ni hili. Katika kitabu cha Mwanzo 16, Mwanzo 16 fungu la 13, kitabu cha Mwanzo 16 fungu la 13 kinajenga tumaini la somo letu la masaa haya linaloitwa Eloi. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye.
Huyu mjakazi anaonesha shukrani kwa Mungu kwamba pamoja na kwamba Mungu wangu amenikumbuka mimi mjakazi Misri, mimi ambaye ninatembea na ujauzito jangwani, mimi ambaye nimetupwa na kutengwa na familia ya Abraham, si lolote tena. Mungu wa mbinguni anamuonea huruma akimtuma malaika aende kwa Hajiri. Hajiri anaona hilo tendo ni la kushangaza. Unajua kwenye haya maisha si kila mtu ambaye Mungu anakuja kwake huona Mungu ni wa thamani. Nimekupendekezea, wakati fulani Mungu ametenda mambo makubwa katika maisha yako, jifunze kumshukuru Bwana. Wakati fulani Mungu amewalinda watoto wako usiku mzima, ukaamka ukawakuta salama, wameenda shuleni wamerudi salama. Wakati fulani Mungu amekulinda kazini, wakati fulani umestaafu, Mungu alikulinda katika kazi zako zote za utumishi. Umejifunza kumshukuru Bwana, usimlaumu Bwana. Mungu wa mbinguni tuliye naye ana tabia ya kutenda mambo makubwa kwenye maisha yetu. Jifunze kushukuru. Na ndiyo maana Hajiri anaelewa kwa kuwa Mungu amekutana na Hajiri. Hajiri anamuita Mungu jina. Anasema akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, Eliloi. Mara ngapi umekuwa na tabia ya Hajiri ya kumuita Mungu jina kwa matendo makubwa aliyoyatenda kwenye maisha yako? Wewe ni Eliloi. Hii ni mara ya kwanza katika Biblia mtu anamuita Mungu jina. Mtumwa mgeni, mwanamke ndiye aliyempa Mungu jina, mtumwa mgeni, mjakazi, Misri, aliyekuwa anaonekana hohehahe, asiyekuwa na chochote, anamuita Mungu Eliloi. Hajiri ndiye mtu wa kwanza katika Biblia kumpa Mungu jina. Anasema wewe ndiye Eliloi, Mungu anayeniona. Tunajifunza nini katika somo hili? Watu waliopuuzwa zaidi duniani mara nyingi hupokea ufunuo wa kina zaidi. Nazungumza na mtu ambaye wakati fulani anahisi amepuuzwa, anahisi amechoshwa, anahisi ameumizwa. Sikiliza, unapojisikia una thamani, Eliloi anakiona kilio chako. Yaani kuna wakati unahisi huna thamani, lakini nimekutia moyo, wakati ambao unahisi huna thamani, Mungu anakiona kilio chako. Wakati ambapo unahisi huna matumaini, Mungu anaona kilio chako. Wakati ambapo unahisi jamii imekukataa, jamii imekutenga, jamii imekukimbia, jamii imekuona wewe si kitu. Wakati fulani hata waumini wenzako, watumishi wenzako kazini wamekutenga, wamekuona wewe si kitu. Mungu Eliloi anakiona kilio chako. Nazungumza na watu ambao wakati fulani walichagua kumpa Yesu maisha, lakini wakatengwa na ndugu zao. Eliloi anakuona. Nazungumza na watu ambao wakati fulani waliamua kusimama imara katika imani, alafu wakatengwa. Eliloi anakuona. Ninazungumza na watu ambao wakati fulani maisha yao yanaonekana walikuwa ni wagonjwa kwa muda mrefu, ndugu zao wamewauguza na wamewatelekeza na wamewaacha. Eliloi anakuona. Ninazungumza wakati fulani na watu ambao biashara zao zilikuwa imara, wakawa na marafiki imara na waliwapenda na kuwathamini, lakini baada ya biashara zao kufilisika wakatengwa na marafiki zao. Ninakupa habari njema msikilizaji wangu, Eliloi anakuona. Ninazungumza na watu ambao wakati fulani waliumizwa katika mahusiano ya ndoa, waliolewa wakapata watoto, mwanaume akafanikiwa katika ndoa, akamuona mwanamke wa kazi gani, akamtupa na akabaki peke yake. Ninakupendekezea Eliloi kwako. Mungu anayeona atakuwa dawa kwako katika somo hili. Ninakupendekezea katika masaa ya kwamba nazungumza na watu ambao wakati fulani waliumizwa katika biashara. Ulikuwa na partner wako wa kibiashara, mkafanya naye biashara kwa muda mrefu, lakini baadaye akakutenga, mlipofanikiwa akakudhulumu, akakuona wewe si kitu, si lolote. Eliloi anaona, atakuja kwako kama alivyoenda kwa Hajiri, atakutendea mambo makubwa na wewe utashangaa. Ninazungumza na wanafunzi ambao ametumia muda wake katika masomo, amewekeza, lakini mwisho wa siku amefanya mtihani na amefeli. Anajiona ni kama mtu asiyekuwa na matumaini. Wakati fulani amejihisi hata kujinyonga. Nataka nikupendekezee katika kipindi hichi kwamba Eliloi, Mungu anayeona, anakuona. Wewe simama imara na ukamtumainie yeye. Unapokuwa kwenye jangwa la maisha, Mungu yuko hapo. Ninazungumza na nyakati fulani na watu ambao wakati fulani wamepitishwa kwenye majangwa mbalimbali na wamepoteza matumaini na wameona hakuna msaada, hakuna jangwa ambalo Mungu atashindwa kuingia. Mtazamaji wangu wa Hope Channel Tanzania, nimekupendekezea katika masaa ya kwamba Hata kama upo kwenye jangwa ambalo linakuumiza, hata kama uko kwenye jangwa ambalo wakati fulani unahisi hakuna msaada, nataka nikwambie, hata kama uko kwenye jangwa ambalo ukipaza sauti yako mbele hautasikika, nimekutia moyo, Mungu wa mbinguni yuko hapo. Unapodharauliwa na watu, haujadhalilishwa na Mungu. Mtumaini Mungu wako, maana yuko hata wakati unapodharauliwa. Mtu mmoja anaanza kuniuliza, mchungaji, kwenye ulimwengu huu ambao umejawa watu wenye kudharauliana, wenye kutengana, wenye kupigana majungu, wenye kuumizana, wenye kutengenezeana figisu, hata kwenye mataasisi watu wanatengenezeana figisu, huyu ampendi huyu kwa sababu ya karama, eti kwa sababu huyu ana hichi basi unamchukia na kumtengenezea figisu, huyu kwa sababu yuko mahali hapa. Yaani tupo kwenye ulimwengu ambao mafigisu yamejaa. Ni kana kwamba ninamuona mtu mmoja ambaye maisha yake yanafananishwa kama ya Hajiri. Alipochukua ujauzito, Sarai akapata uchungu, akaamua kuona kama ni kazi gani, akamfukuza. Ndivyo maisha tunayoyapitia. Wakati unapofanikiwa wengine wataumia na kukutenga, lakini bado tumaini lipo. Eli Loi, Mungu anayeona atakuja kwako. Mungu ambaye haoni kudhalilishwa kwako. Hata kama utadhalilishwa na watu, bado Eliloi anaona, haujadhalilishwa na yeye. Unapofikiri umesahaulika, mbinguni unajulikana kwa jina. Yaani nazungumza na mtu ambaye anahisi amesahaulika kwenye ukoo. Yaani kuna watu hata kukiwa kwenye vikao vya ukoo hawawezi kukaribishwa kuzungumza, hawapewi hata mawazo. Ni watu wale ambao ukifika kwenye vikao vya ukoo utaona wanapewa mirinda nyeusi ili wanywe sana, wapate kisukari, wafe mapema, maana hawana mchango, hawana mawazo. Nataka nikutie moyo, Eliloi anawatazama watu kama hao, usikate tamaa. Wakati fulani unaweza ukahisi kusononeshwa, wakati fulani unaweza ukahisi kama maumivu yako ni kama ya Hajiri jangwani. Ninakutia moyo, Mungu wa mbinguni anakujua kwa jina lako. Anakujua kwa jina lako kutoka katika machungu unayoyapitia. Mungu atakutoa katika kisima, katika machungu na akuongoze katika ushuhuda. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Mungu watoa watu katika nyakati ngumu ili awatengenezee shuhuda katika ulimwengu uliojaa dhambi. Kitabu cha Mwanzo 14, 16 fungu la 14 tunapoenda kumaliza. Hapo sasa, baada ya Hajiri kuona chemichemi ya maji katika eneo hilo, akaita kile kisima, akakiita kisima cha Mungu aishie, Mungu anayeona, Beli Lahai Loi, yani Mungu anayeona, kisima cha Mungu Bel Lahai Loi. Hayo ni maneno ya Kiebrania, yani yanayomaanisha kisima cha Mungu aishie, Mungu anayeona. Nimekupendekezea wewe mtazamaji wangu wa Hope Channel Tanzania ya kwamba hata kama kuna mambo mengi umeyapitia, umesikia kisa cha Hajiri namna alipopitia nyakati ngumu, lakini bado Hajiri maisha yake ya tabu yalibadilika kuwa ushuhuda. Nimekutamkia baraka, unanisikiliza, ya kwamba Mungu wa mbinguni na ayabadilishe maisha yako ya tabu yakawe baraka. Mungu wa mbinguni na akabadilishe historia yako ikawe baraka. Mungu wa mbinguni na akabadilishe jina lako ambalo limeitwa kuwa baya, Mungu akalibadilishe kuwa jina zuri. Mungu wa mbinguni na akabadilishe biashara yako ambayo imekutesa usiku mzima, mawazo ni mengi juu ya kazi zako, Mungu wa mbinguni na akabadilishe. Nimekutamkia baraka. Mungu wa mbinguni na akabadilishe maisha yako ya dhambi kwa uwezo wa jina la Yesu, na yakabadilike kuwa maisha ya haki. Ndivyo Mungu wetu hutenda, ndivyo Mungu wetu hufanya, ndivyo Mungu wetu huishi, kuwatengenezea watu wasiokuwa na matumaini na yeye kuwapandikizia matumaini, ili baada ya hapo maisha yao yakawe shuhuda, yakawapandikizie wengine wanaosikiliza matumaini. Katika somo hili la leo, Mungu hubadilisha mahali pa kilio kuwa ushuhuda, mahali pa kilio jangwani, mahali ambapo Hajiri alilia akaona hana msaada, akatamani kurudi Misri, lakini hawezi, hajui njia, maana hakuwa na dira ya endako. Tumboni mwake alibeba kitoto kichanga ambacho ni Ishmaeli, hakujua hatima yake. Hajiri alihisi kufa, maana jangwani hakuna chakula, lakini Bwana alimtuma malaika aende jangwani ili amtetee mtumishi wake Hajiri. Ninakupendekezea katika somo hili kwamba usiogope, Bwana bado anatengeneza matumaini kwa watumishi wake. Jangwa kuwa kumbukumbu ya neema. Mungu hubadilisha majangwa kuwa kumbukumbu ya neema. Nataka nikwambie hata jangwani panaweza kugeuka pakawa mgahawa. Ninarudia tena, Hata jangwa linaweza kugeuka, mtazamaji wangu, likawa mgahawa. Nataka nirudie tena ili nikaze mkazo huu. Hata jangwa linaweza kuwa mgahawa. Akiwapo Yesu anaweza kubadilisha jangwa lisilokuwa na maji likawa na chemichemi. Na ndiyo maana Hajiri akaliita lile eneo Beli Lahai Loi, yani kisima cha Mungu aishie anayeona. Binti mjakazi akampa Mungu jina Eli Loi, Mungu anayeona. Ninapoenda kutoa wito, msikilizaji wangu, mahali unaponisikiliza, Mungu bado anaona. Macho yake yanaona kesho, macho yake yanaona jana, macho yake yanaona siku zote. Yeye amejitambulisha katika kitabu cha Ufunuo, yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, anayajua yaliyopita, anayajua yajayo. Na ndiyo maana ninakutia moyo, Mungu alielewa Hajiri akiwa anafukuzwa, Mungu alielewa hatima ya Hajiri. Ijapo Hajiri alilia, lakini Mungu alielewa hatima. Wewe kipindi hichi unapolia juu ya mambo yako, Mungu anaelewa hatima yako. Simama imara. Wakati tunapoona hatuonekani, kumbuka kwamba Mungu anakujua kwa jina. Wakati unaona maumivu, kumbuka Mungu anakusikia kilio chako. Wakati tunashindwa, kumbuka Mungu ana mpango wa hatima yako. Wakati kila mtu anakatisha tamaa, kumbuka Mungu bado anakuona na atakuongoza. Bwana na akubariki. Bwana na akuangazie nuru ya uso wake. Bwana na akuangazie baraka. Bwana na akushikilie. Bwana na akutendee kwa huruma. Bwana na alibadilishe jangwa kuwa mgahawa. Bwana na alibadilishe jangwa ulilopitia kuwa maisha mema, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji anayetufuatilia kutokea mbali, mtazamaji anayetusikiliza kupitia Hope Channel Tanzania, mbariki. Neema yako itusaidie kwamba Eli Loi ndiye Mungu anayeona hata leo, ndiye Mungu aliyemuona Hajiri jangwani, ndiye Mungu atakayemuona mtu fulani mahali fulani anapitia changamoto. Hata kama kuna vijana wanapitia nyakati ngumu, hata kama kuna watu wanapitia nyakati ngumu, katika somo la leo jenga matumaini tena mapya kwamba wewe ni Mungu unayeona. Neema yako iwe nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen.